Nitoe shukrani sana kwa ndugu zetu, rafiki zetu wa KOICA kwa kazi hii kubwa walioifanya, ikiwa ni pamoja na kuweka kompyuta kuu au seva pale ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo pia itaunganisha mfumo huu uweze kuwasiliana katika vituo ambavyo vimewekewa mfumo. Hakika KOICA, hakika Korea ni ndugu zetu wazuri sana, ni rafiki zetu. Hongereni na asanteni sana. Matumizi ya mfumo huu yataenda kuboresha huduma za afya, wamesema wengi, lakini tumeambiwa hapa taarifa za wagonjwa. Ule muda kutafuta faili walioni sijui limepotea wapi utakuwa sasa umepita, ni kufungua tu dakika moja, one touch, ameshapata information. Patikanaji wa taarifa kwa wakati, lakini pia kuimarisha upatikanaji wa dawa kwa haraka. Maana kama mtu anafanya tu kwenye kompyuta, tumeenda maduka ya dawa yale, unaona kwenye kompyuta ameshagusa, ameshaona dawa na nini, ameshamaliza. Hata kama mwandiko ule wa daktari siku hizi ni mbaya, anahangaika kusoma, sasa hamna tena kusoma mwandiko wa daktari. Na watu nauliza madaktari wanasomea wapi? Maana miandiko yao hivi hatukusoma nao darasa la kwanza na la pili hawa tunapofundishwa mwandiko. Lakini sasa tutakuwa hawatuoni tena miandiko yenu, maana tutakuwa tunatumia vifaa vya kisasa. Kwa hiyo hata yule anayesoma dawa hatapata shida kutafakari, kutafuta mwandiko hivi, hapa ni Panadol, hii ni P, hii ni B. Itakuwa hiyo imeisha kutokana na matumizi ya mfumo huu. Lakini kingine ni kuimarisha mapato ya vituo vya afya. Si lengo kuu ni huduma, lakini tunajua pia hata yale yataenda yanayopatikana au malipo yanayopatikana yataenda kudhibitiwa kikamilifu, kwa sababu mifumo, wanasema mifumo haidanganyi, sio? Natuambia mifumo haidanganyi, japo wataalamu wanaotumia mifumo wanaweza wakadanganya. Hatuombi, tunaomba mifumo iende vizuri, kwa sababu watumiaji makini wataenda kutumia mifumo hii. Sasa ndugu zangu, haya tumeyasema kama faida za mfumo, lakini ili zionekane lazima watu wanaotumia mifumo wawe ni watu sahihi. Hili ndio naomba nisisitize. Mfumo ni kitu kimetengenezwa, kinawekewa taarifa. Kwa hiyo usahihi wa mfumo unategemeana na mweka taarifa, kama anaweka taarifa sahihi ndani ya mfumo. Niendelee kutoa shime kwenu wote wanaoenda kutumia mifumo hii, wawe ni watu makini ambao hakosei tatu wakaandika mbili, wawe ni watu waadilifu ambao wataweka kitu sahihi kwenye mfumo huo, lakini watu wenye utashi na uzalendo mkubwa, ili vifaa hivi vyenye gharama kubwa, vifaa hivi vya kisasa viweze kutufikisha kwenye malengo tuliyo ya kusudia.